Swala ya uchaguzi ya mwaka 2027 naona ya kwamba inatia watu tumbo joto.
Wakisii ndio kinataka nani bwana?
Na mara
Tokeni hapo.
mingi uchaguzi, tunaenda uchaguzi kwa sababu tunataka mabadiliko.
Ana chwaldo jana maber.
Na tunachaguana kwa sababu misingi ya mwananchi ya kawaida, si kwa sababu nimeonwa kando ama ninatembea na mfuko ya mwanabunge.
Eh. Lukudo te chwaldo.
Umozi. So uchaguzi inakuja na tunafaa kujiuliza ya kwamba tunataka nini kama Wakenya.
Aweri kode. Oh.
Kama tunataka handout, sawa, well and good. Tuendelee kuchukua handout, lakini dawa tutapata.
Handout ni mzuri.
Sawa, well and good. So tusiwahi kuja kusema ya kwamba ati wabunge hawafanyi kazi, magavana hawafanyi kazi, kwa sababu wanapiga lami ndani ya tumbo zetu.
Handout.
Wanajenga hospitali ndani ya tumbo zetu.
Kabisa.
So Mkenya asiwahi kunungunika.
Metinwa maratari.
Mimi nataka kuzungumzia mambo ya uchaguzi ya urais
Obana nyakuta thagwa na ngadiera. Bwana, utu thagwa nango bwana.
ya 2027.
Omera bwana uye duong' ni ne.
Uchaguzi ya 2027 haitakuwa rahisi jinsi wengine wanafikiri rahisi.
Bwana. Bwana in ithago Bwana in wuo kodi in.
Uchaguzi kwa sababu tunataka mageuzi.
Mande.
Tafadhali Mheshimiwa Mosi, tunataka mageuzi.
Magi matonga ya.
Huwezi kuniambia mimi kama mjukuu wa bunduki tunaondoa Mheshimiwa Rais William Ruto kwenye mamlaka kisha tunambadilishana nayo na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Haiwezekani. Hii haiwezekani ndugu yangu. Haiwezekani. Kama Ruto ni mbaya, afadhali amalize kuliko kuleta Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Makariek.
Hii haiwezekani ndugu zangu. Hii haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani. Kwa sababu Kalonzo Musyoka amekuwa kwenye uongozi zaidi ya miaka 28.
Bochwal kabisa.
Ni nini Kalonzo anataka kufanya? Ni nini?
Karuto ka wadhi ng'ade ng'ado.
Kalonzo ndio vice president yenye kwao haina stima, haina maji na haina lami.
Ken. Wadhi ng'ado ng'ato ng'ato mwachamo.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. So hatuwezi ruhusu ati unaniambia sasa tuondoe Mheshimiwa Rais William Ruto kisha tubadilishana nayo na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hii haiwezekani ndugu zetu. Haiwezekani ndugu zetu. Kama haitakuwa mheshimiwa anatembea kwenye ballot box, my friend, naambia Mheshimiwa Ruto endelea na kazi.
Kamano kare mera wuo.
Endelea na kazi. Kama haitakuwa mtu tofauti yenye sio Mheshimiwa George Natembeya ama Fred Matiang'i, my friend Ruto, endelea na kazi yako.
Matiang'i uso mana gazeti loka bwana.
Tafadhali Omos, tafadhali Omos.
Matiang'i onge pesa bwana.
Omos, Omos tafadhali.
Samoska.
Tafadhali Mheshimiwa Omos.
Mos.
Sijui utaongoza watu wa Karen na kelele ama utaongoza na sera.
Koro iwuonda na kelele.
Sawa.
Matiang'i ni ber pesa bar ma iwalo in bwana. Matiang'i ngani wiye rach. Wiye lokore.
So Omos tafadhali.
Jaus credit.
So mheshimiwa wabunge, hatuchagui watu kwa sababu wako na hela ya kutuonga.
Haya. Mos.
Tunachagua watu ambao wako na integrity ya kuongoza taifa la Kenya.
Akili.
So kama tunachagua watu kwa sababu ameiba county, ameiba constituency ndiye akuje kutuonga nayo, hiyo haiwezi fanyika.
Milowe ko Imilowe.
Mimi nasema kama kuna mtu amekaa kwa kona fulani anadhani tuondoe Ruto tulete Kalonzo Musyoka, endo waambie huyu mtu tafadhali, samahani, hayuko, haukutupata.
Ken, pat bwana omako tijeni.
Kalonzo, kama unataka uongozi, afadhali utafute gavana wa Kitui. Kama unataka uongozi wa Kenya, afadhali utafute gavana wa Kitui.
Mzee,
Mimi nataka kuambia Wakenya, kama tutakuwa kwenye debe na mheshimiwa Natembeya kama presidential candidate, naambia Ruto, niko radhi kukuchagua tuumie sisi wote.
Kabisa, chak thagri chon.
Niko radhi. Kwa sababu Kalonzo huyu wawa ni KANU. Kalonzo ameanza siasa kabla Ruto arudi bana, toa wacha kelele mingi.
Unachua tienda hapa Nairobi bwana. Tunachua tienda.
Yang ne oi
Kalonzo ameanza siasa kabla William Ruto bado anasoma. Kalonzo, Mudavadi, hao ni watu Ruto alikuwa university, walikuwa kwa serikali. Leo Ruto ni president, bado wanataka atusaidie kuondoa Ruto, wao wakuwe president.
kana hela kuding noso.
My friend, hii haitawezekana.
Ambia Sonko nipatie pesa yangu. Ambia Sonko pia usiku wa manane pesa yake.
Hii haitawezekana.
Ambia Sonko pia usiku wa manane.
So tafadhali ukisi usiku wa manane.
Tore. Ochiethore.
Kama ulikula,
Tafadhali
Ochiethore.
kama ulikula upea ukakula. Ambia usiku wa manane nataka
Ochiethore.
tafadhali pombe unakunywa kwa matako ya Irunje ukaenda kunywa huko polepole.
pesa yake. Sio pombe. Nilifanya kazi cha number 10 wakati wa
Mwaka gani kuja? Mwaka gani? Ngoja tulia bwana, waje pumbavu.
umesikia?
Mwaka gani?
Omera wak Muganda.
Ulifanya kazi mwaka gani?
Jakenya mawuoyo.
Beautification. Nairobi beautification.
Omera ibaro wi anga chwadi.
Tulifanya miaka
Tulia, tulia bwana.
Matonga.
Tulia.
Tulia.
Gweng'i perfume guok. Mano yawa.
Tulia Mos. Endelea. Ulifanya kazi?
Tulifanya Sonko 10 over 10. Kila mtu alikuwa na kwa ward walikuwa wanachaguliwa watu 10 10 Nairobi yote. Hebu hesabu ni ngapi?
Ni nani alikusimamia? Ni Sonko ndiye alikusimamia ama nani alikusimamia kwa hiyo ward yako?
Na si Sonko.
Sonko ndiye alikuwa anakuajiri direct. Sonko amekutoa hapo Soweto, ameandika jina usiku wa nane.
Hiyo mtasort na usiku wa manane.
Usiku.
Usiku wa manane hiyo ni nje.
Kore
Mta connect na usiku
Mwambie Sonko.
ibadho Sonko.
baadaye.
Kama unataka nitakupeleka kwa Sonko.
Ibadho wang'isi gimoro.
Kama hiyo ndio unataka.
Mwambie sawa.
Ibadho Sonko pesa di?
So
Ibadho Sonko pesa di?
Utapelekwa kwa Sonko.
Wawe ibadho Sonko pesa di?
Sawa. Nipeleke mwambie kama sio
Ibadho pesa di?
ya miezi 7.
Ibadho pesa di?
pesa ngapi unadai Sonko?
Tukitoa mtaro
Os anga padi. Ibadho pesa di? Ibadho Sonko pesa di?
Unadai Sonko pesa ngapi?
140,000.
Hakikisha usiku amepata 140 yake.
Omera.
Asante.
Sonko kana gi pesa no. Ka Sonko nigi pesa no. To kik miye te usiku. Sonko kama uko na pesa usiku wa manane, hiyo pesa yote usimpe yote, mpe mdogo mdogo.
Haya, sawa.
Ujumbe umefika.
Ujumbe imefika. Ujumbe imefika.
Ah, imefika. Wangni kodagi miyi, to gojri mar duki tang' ne giri wangni.
So ujumbe imefika.
Miyi pesa ni.
Jambo langu ya mwisho wa wanabunge, ya kwamba kuna watu siku ambayo tulikuwa tunapumzisha mwili ya Mheshimiwa Raila Odinga, wakasimama mbele ya umati ya halaiki ya watu wakisema, mimi sijawahi kumsaliti Mheshimiwa Raila Odinga na sitawahi kumsaliti hata akiwa marehemu kwa kaburi. Raila Odinga, kuna watu walienda kuview bodi yake Kasarani, watu 5 wakakufa.
Uganda! Amago.
The same same wale watu walisimama kwa matanga Raila Odinga wakisema hawatamsaliti Raila Odinga, hawajawahi jitokeza kusaidia familia wale watu 5 waliuliwa kule Kasarani, hawajawahi. Lakini wako kwa serikali wanakula, wako kwa serikali wanakula.
Uganda!
Nataka kuambia hao watu, kama mnajua kwamba
Agombo tabuogi.
Raila wabi mana gi Nyasaye.
mnaamini Raila Odinga hata kiwa marehemu, musaidie familia wale watu waliopoteza maisha yao kwa sababu Raila Odinga. Sasa kuna mabunge,
Uganda!
Agombo boga tabuogi.
kuna magovernors wako wamesaidiwa kwa serikali, lakini jukumu hilo hiyo yote imewachiwa former governor wa Nairobi.
Mana gombo ko.
Jukumu hiyo yote imewachiwa nani? Former governor. Mimi nataka kuuliza watu kama kila Ali Hassan Joho ambao wanasema kwamba hawajawahi saliti Raila Odinga, watu kama John Mbadi ambao wanasema kwamba hajawahi kufikiria kusaliti Raila Odinga. Kwa nini wakati mko kwa serikali mnasahau wafuasi wa Raila Odinga ambao walikuwa wameuliwa? So bado gharama ni mheshimiwa former governor Sonko.
Raila nyako tho.
So Sonko ndiye anapigania watu, Raila Odinga amepigania Wakenya hadi kwa kaburi.
Otho ni sokulu pek kode gi tear gas kama Kuti. Pesa nani?
Nataka kuambia wale wabunge wa ODM, wale magavana wa ODM, wale mawaziri wa ODM, muache kujificha na kutumia jina la Odinga, musaidie wale watu.
Pod in
Sonko amechoka na bado ni yenu, ya kwamba mzigo ya wale watu 5 ni Sonko ndiye amebeba. Sonko amelipa bill mochari, sanduku, transport, chakula ni Sonko, kuzika hao ni Sonko, lakini nyinyi mnakula kwa ajili ya Raila Odinga.
Abro
Raila Odinga amewapea kazi, mmesahau wafuasi wao. Nataka kuambia nyinyi, chuma chenu kimo tena, mmekula ya mwisho.
Ochiethore!
Mmekula ya mwisho. Hiyo mmekula ya mwisho.
Kokiti! Ogalo!
Kwa sababu Raila Odinga amesafa kwa sababu nyinyi. Raila Odinga amewapea kazi, mmesahau wafuasi wao. Kwa Sonko si mtu wa ODM. Sonko hajapewa kazi na Raila Odinga, lakini Sonko ndiye amebeba gharama ya watu 5 ambao walikufa Kasarani.
Lakini pia usiku wa manane pesa yake.
Tafadhali usiku wa manane.
Omera, ibiro muklaki bwana.
Tafadhali usiku wa manane. Tafadhali.
Agoye.
Tafadhali.
Achwadni.
So nataka kusema hivi nikimalizia, Mheshimiwa Honorable Mike Sonko, usilalamike kwa sababu tumewazoea.
Peleko nyinga Kisii.
Wao walikuwa ni gharama kwa Raila Odinga, lakini wao wamesahau wafuasi wa Raila Odinga. Sasa Sonko ndiye amegeuka sasa nani?
Ai ya bwana.
Raila Odinga.
Kimili kucho.
Nataka kusema chuma chenu kimotoni. Chuma chenu nyinyi wafuasi, nyinyi ambao mmenyonya Raila Odinga hadi kaburi, chuma chenu kimotoni. Sonko hawezi baba burden yenu ya maiti yenu 5.
Lakini deni yangu.
Mmewachia basi usiku wa manane deni yako tu uende dai Sonko.
Hata alipe deni.
Alipe deni. Alipe deni ya usiku wa manane. 10 over 10.
Haya.
Nairobi beautification.
Sawa usiku.
Kubwa. Kizungu kubwa.
Bwana pesa ni yake wene na ngana za watu pesa ni.
So usiku pesa yako nitafuatilia.
Tafadhali.
Niulize mdosi kama namna utalipwa.
Anajua.
Sawa, utalipwa. So jambo langu lazima hao viongozi wasituweke na shilingi 5,000, 10,000, 20,000. Raundi bei yetu ni milioni 1 kuenda mbele. Kama unataka kunipea handout.
Ai! Milioni ng'ato kuom ok dhi negi gimera.
Ndio huyu. Ah ah.
Aya, aya.